Tuache kuapa viapo vya uongo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kana fi man kana qablakum, alikuwa kati ya watu walikuwa kabla yenu, rajulun, mtu mwanamume, qatala 99 nafsa, ameua nafsu 99. Fasaala an a'lam ahli al-ardhi, akauliza kati ya wajuzi watu wa ardhini hapa duniani. Fadulla ala rahib, akaonyeshwa juu ya mjuzi mmoja hivi. Qala, akasema innahu qatala 99 nafsa fahal lahu min tauba, akasema hakika yeye anasema sasa mimi nimeua watu 99, hivi nina tauba kweli? Mimi naweza nikaomba msamaha nikasamehewa? Faqal, yule mtu akamwambia la, huwezi kusamehewa wewe. Faqatalahu fakammala bihi 100, yule bwana akaona kumbe sisamehewi, akamuua na yeye. Sasa kama sisamehewi basi niendelee kuua. Akamuua na yeye akakamilisha 100, akawa ameua watu 100. Lakini yule bwana nafsi yake inamsononesha, anajiona na anajua kabisa kwamba amefanya ni dhambi, anatamani asamehewe, lakini hana uhakika atasamehewa. Fadulla ala rajulin alimin, akaonyeshwa mtu msomi mmoja mjuzi, akaonyeshwa yule mtu. Alivyoenda akamuuliza, akasema innahu qatala mi'ata nafsin fahal lahu min tauba, hakika yeye ameua watu 100, je, ana tauba? Faqal, yule mwanachuoni akamwambia naam, ndio unatubia. Waman yahulu bainahu wa baina tauba, na yale yote yanayoendelea baina yako na baina tauba, hapa Mungu anakusamehe yote maadamu utatubia tu, haijalishi umefanya dhambi gani, umefanya makosa gani. Ukiomba Mungu msamaha, Mungu anakusamehe, kwa sababu binadamu ni mkoseaji, anakosea, anakosea anapokuwa na furaha, anakosea anapokuwa na huzuni, anakosea anapokuwa na raha, anakosea anapokuwa na hasira. Intaliqu ila ardhin kadha wa kadha, toka katika ardhi hii nenda katika ardhi nyingine, toka katika mji huu nenda katika mji mwingine ambaye sio huu hapo. Fa inna biha unasun ya'buduna Allah ta'ala fa'budu Allah ma'ahum, kwa sababu huko unakwenda kuna watu wanamwabudu Mungu vizuri, basi nenda na wewe ukashirikiana nao katika masuala ya ibada. Wala tarji'u ila ardhika fa innaha ardhun su'i, wala usirejee katika ardhi yako. Anaambiwa yule bwana usirejee kwa sababu ni ardhi ya uchafu, imeshaua sana. Sawa sawa. Fantalaqa hata idha nasafa at-tariqa atahu al-maut, akaenda mpaka alipofika nusu ya njia, yani baina ya huko anakotoka na huko anakokwenda, akafariki yule mtu pale, wakati anaelekea kule panapoitwa ni Daru Tauba, yani kama sehemu ya kutubia anakoenda yeye. Sasa akafa njiani, hajafika kule alikokuwa anaenda. Atahu almaut fakhasamat bihi malaikatu rahmat wa malaikatu aladhab, wakaja malaika wa rehma na malaika wa adhab. Siku ya kufa wanakujaga malaika wa rehma na malaika wa adhab kwa ajili ya kuisindikiza ile roho yako ile. Sawa sawa, eh? Basi wakaja sasa wale malaika wa rehma na adhabu wakaanza kubishana. Huyu malaika wa adhabu anasemaje? Faqalat malaikatu rahma, malaika wa rehma anasema jaa taiban muqbilan biqalbihi ila Allah, huyu amekuja hapa anaenda kwenye kutubia na moyo wake umedhamiria kuacha aliyofanya huko nyuma. Waqalat malaikatu aladhab, malaika adhabu akasema hivi, innahu lam ya'mal khairan faqat qat, huyu katika maisha yake yote hajawahi kufanya jambo jema, kwa kitabu chake cha mema hakijawahi hata kufunguliwa kwamba kuna jema kalifanya, na amekufa bado hajafanya jema hata hili jema hata moja. Wakati wanabishana, fatahu malakum fi surati adami, akaja malaika Jibril katika sura ya binadamu. Alipokuja akamwambia, qisu ma baina al-ardhi fa ila ayatuhuma kana adna fahuwa la, kisieni kati anapotoka na anapokwenda, pimeni muangalie, je, anapotoka na anapokwenda wapi mbali? Mkiona anapotoka ni karibu zaidi kuliko anapoenda, basi mjue huyu hana jema hata moja. Lakini mkiona anapoenda kwenye kheri ndio karibu zaidi kuliko anapotoka, basi mjue kwamba huyu tayari ana kheri, kwa sababu kashaanza mji wa kheri ambao alikuwa ameukusudia wa ibada. Wakapima. Sasa kuna hadithi zingine nasema yule jamaa ilikuwa bado hata hajafika kule anakwenda. Hadithi zingine zinasema kwamba yule bwana pale ilikuwa ni katikati, kwa wangepima wangekuta ni katikati, lakini Mungu alibinya ile ardhi kidogo kidogo tu, ikaonekana jamaa alipotoka ni mbali kuliko anapoenda.
Malaika walipogundua kwamba alipotoka nyumbani, anasema faqasu fawajaduhu adna ila al-ardhi allati arada, wakagundua kwamba amekaribia ardhi ambayo alikuwa anaenda. Faqabatuhu malaikatu rahma, malaika wa rahma akakabidhiwa ile roho, ndio akaisindikiza. Maana yake yule mtu akasamehewa tangu siku ile. Haijalishi yale aliyokuwa ameyafanya yote, kaua watu 100 katika maisha yake, hajafanya jema hata moja, lakini roho yake inakwenda peponi kwa sababu ya kutubia. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi.
Amina.